السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، baada ya kumhimidi Allahu tabaraka wa taala, kadhalika baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye amekuja akatuletea mafunzo ya dini hii tukufu, na sisi tukayaamini, tukayasadikisha na tukayafuata, likatupelekea jambo hilo kutoka katika giza la upotevu tulilokuwa nalo na tukaingia katika nuru ya Uislamu, nuru ya uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo hatuna budi kuhusiana kwamba kila mara tuzidishe kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia tusisahau kuregesha shukrani kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuchagua sisi tuwe katika wafuasi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tumeweza leo kukusanyika hapa kwa sababu ya kuelekezana na kukumbushana yale mawili matatu ambayo yatatunufaisha dini yetu na dunia yetu. Tumeweza kukusanyika hapa kwa sababu ya kukumbushana mambo ambayo kwamba yatatusaidia kule tunakokwenda, jinsi gani tutaishi na wenzetu. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya kukumbushana ili haya maisha mafupi Mwenyezi Mungu aliyotujalia basi iwe twafuata mafunzo sahihi ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, tukitaraji kwa kufanya hivyo zikifika siku zetu za mwisho na sisi tupate husnul khatima inda almaut. Ndugu zangu Waislamu, katika maisha tunayoyaishi tunaingiliana na watu mbalimbali, tunachanganyikana na watu tofauti tofauti. Kuna watu ambao ni wasomi na wana ubinadamu, Huwa wanakwenda na wewe kulingana na usomi wao na ubinadamu wao. Utajipata wewe unapozungukwa na watu mfano wao, kuna unafuu katika kuingiliana na wao. Na kuna watu wengine ambao usomi hawana, elimu hawana, na ubinadamu pia hawana. Unajipata wewe wapata matatizo na wapatwa na shida na taabu kwa kuzungukwa na watu kama hawa, watu ambao kwamba wewe ukijaribu kuwachukua uwapeleke barabara iliyo nzuri, wao hukuvuta kanzu wakakwambia rudi nyuma, ufuate barabara hii ambayo sio barabara mzuri. Kwa hiyo tunaingiliana katika maisha yetu haya na watu mbalimbali. Wako watu ambao sisi na wao tumetofautiana mila, desturi na hata dini. Inakuwa kuamiliana na watu hawa ni lazima uwe utamuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nini alichokufundisha, ili na wewe ujue namna gani utaingiliana na watu ili upate kumfuata Mtume katika jambo hilo. Ndugu zangu, katika kuingiliana na watu kuna sampuli tatu ambazo zimetajwa na wanazuoni zinazohitajika uzitumie katika kuingiliana na wao, na sampuli tatu hizi hakuna ya nne. Sampuli ya kwanza, an tuamila nnasa biahsana mimma yuamilunaka bih, uishi na watu na uingiliane na wao kwa mambo mazuri hata kuliko vile wao wanavyoingiliana na wewe. Yale wanaokufanyia wao, wewe wawafanyia mazuri zaidi. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, an tuamilahum bil aswa, uingiliane na watu lakini uwatendee yaliyo mabaya zaidi. Wao wakikufanyia jambo, wewe wawafanyia wao lililo baya zaidi. Hii ni sampuli ya pili. Na sampuli ya tatu na ya mwisho, an tuamilahum bilmithl, ni uingiliane na watu na uamiliane na wao kwa mfano, yani wanachokufanyia ndicho na wewe pia unachowafanyia, wanachokutendea ndicho na wewe pia unachowatendea. Miondoko hii mitatu ndiyo ambayo wanazuoni wameitaja kwamba inatumika wakati unapokuwa waingiliana na watu wengine. Ima iwe yale wanayokufanyia wao yakiwa mazuri, wewe wawafanyia mazuri zaidi, na hata yakiwa mabaya, wewe bado wawafanyia mazuri zaidi. Hii ni ya kwanza. Au wakikufanyia mazuri, wewe walipa mabaya, au hata wakikufanyia mabaya, wewe bado wawalipa nini? Mabaya vile vile. Ni ya pili. Na ya tatu ya mwisho ni iwe wewe waenda na wao vile wanavyokwenda. Wakienda na wewe vizuri, na wewe waenda na wao vizuri, na wakienda na wewe vibaya, na wewe pia waenda na wao vibaya. Hii miondoko mitatu ni mmoja peke yake ndio ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuchagua akauweka kwa manabii wake, na akatutaka sisi waumini tuufuate muondoko huo ambao ameuchagua akauweka kwa manabii. Nao ni ule muondoko wa kwanza katika ile mitatu, an tuamila nnasa biahsana mimma yuamilunaka bih, uingiliane na watu na waamiliane na wao mazuri zaidi ya yale wanaokufanyia. Kwa hiyo ukiwa wewe uko katika jamii, walokuzunguka wakutendea mazuri, wewe wakati wa kuwalipa wawalipa mazuri zaidi. Na ukiwa uko katika jamii wanayokupatia wewe ni mabaya, bado wewe kwenye kuwalipa wawalipa yaliyo mazuri zaidi. Hii peke yake ndiyo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua kwamba sisi waumini tuifuate. Anayekutendea mabaya wewe mtendee mazuri, na anayekutendea mazuri pia wewe mtendee mazuri zaidi. Yani wewe mwenendo wako ni mazuri tu, hakuna kitu kinachoitwa mabaya. Wakikufanyia mabaya wewe yako mazuri, na wakikufanyia mazuri bado yako ni mazuri zaidi. Hapa ndipo Muislamu anapotakiwa kupasimamia. Mahali hapa ukienda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utakwenda kupata ndipo ambapo alikuwa yuko, na hata mitumi wa Mwenyezi Mungu hapo ndipo walipokuwa. Antuamila nnasa biahsana mimma yuamilunaka bih, uwafanyie watu mazuri zaidi ya yale wanaokufanyia wao. Hapa ndipo mtumi na mitumi walipokuwa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa nini asiye hapa? Awe wapi kwingine? Wakati Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amemwambia Mtume, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kwa nini mtume asiwe katika kitengo hicho wakati ameambiwa maneno haya na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu amwambia mtume, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, zuri haliwi sawasawa na baya, daima hayawezi. Zuri haliwezi kuwa sawasawa na baya. Anasema Mwenyezi Mungu, idfa billati hiya ahsan, wewe ukifanya, ukiwawatenda, ukiwawalipa, lipa lile ambalo ni zuri zaidi. Ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam, idfa billati hiya ahsan. Kwa hiyo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aelekezwa wakati wa kuregesha, wakati wa kulipa, wakati wa kufanya. Idfa billati hiya ahsan, fanya lile ambalo ni zuri zaidi. Jambo hilo lina natija. Ukiwa wewe wafanya lile ambalo ni zuri zaidi kuwafanyia watu, kuna natija. Natija yenyewe ni hini: fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ghafla yule ambaye wewe na yeye kulikuwa na uadui, yeye alikuwa akikufanyia uadui, lakini wewe wamtendea mazuri zaidi. Yeye wakutendea mabaya, wewe wamtendea mazuri zaidi. Qur'ani yasema ukiendelea na mwenendo huo, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, baina yako wewe na baina ya yule ambaye kulikuwa na uadui, ghafla tu kaannahu waliyun hamim, atageuka kwa ghafla awe ni yule mnusura wako wa damu ambaye hataki uguswe na mtu yoyote kwa ule wema uliokuwa ukimfanyia. Alikuwa adui yako, lakini ameketi akapima mambo yanavyokwenda. Huyu bwana kila nikimfanyia mabaya yuanifanyia mazuri zaidi, kila nikimkosea yuanifanyia mazuri zaidi, kila nikimfanyia vitimbi yuanifanyia mazuri zaidi. Qur'ani yasema natija yake ni yule ambaye kwamba mulikuwa na uadui, utamuona amegeuka, amekuwa ndio mtetezi wako mkubwa. Jambo hilo la kumtendea mtu yaliyo mazuri zaidi, Mwenyezi Mungu akasema baada ya hapo, wama yulaqaha illa alladhina sabaru, latakasubra. Yeye ni mtu ya kufanyia mabaya halafu wewe wamfanyia mazuri zaidi, latakasubra. Jambo hilo si kila mmoja aliweza.
Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, jambo hili walipatao ni wale ambao wana hadhi kubwa, wana daraja kubwa, wana fungu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio ambao jambo hili watakuwa wao wanaliweza. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa ni lazima awe katika hapa akufanyie wewe mazuri zaidi ya yale ambayo wewe umemfanyia, na kama umemfanyia mabaya bado yeye akufanyie mazuri. Mtume lazima alikuwa awe hapa baada ya kuwa ameambiwa maneno haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ukipitia katika vitabu vya sira utaikuta mifano imejaa mingi ya mfumo huu wa Mtume, lakini katika mifano hiyo ni ile siku ya Fathu Makka, siku ambayo Mtume yuwautia ushindi ndani ya mji wa Makka, yuwautawala mji wa Makka, yuwauchukua yeye mji wa Makka, mji aliozaliwa, mji aliokulia, mji aliopewa utume, mji aliofanyiwa uadui, mji aliofukuzwa, mji aliotolewa, mji aliopanga kuuliwa. Mabaya yote yamefanyiwa nyumbani kwao, na waliomfanyia si watu kando, ni jamaa zake wale wale wa karibu, wale ndio maadui zake waliomfanyia hayo yote. Leo Mtumi aregea katika mji huo huo wake na ushindi wote uko mikononi mwake, ana uwezo wa kufanya lolote kwa wale waliomfanyia mabaya zamani. Mtumi alipoingia katika mji ule na kundi kubwa la maswahaba, na katika hao wako waliotolewa pia mji huo, wako ambao ni muhajirun Makka kwao, wao pia wametolewa kama alivyotolewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume alipoingia na watu wote wa Makka vitwa chini, hawana la kufanya, uoga umewatawala, wanajua leo tumemalizika. Yani Bwana Mtume ndio yeye atakachosema hapa kitafanyika. Wote wameketi kinyonge, hawana la kufanya. Mtume alipowatizama ile hali yao, aliwauliza swali moja kama lilivyotajwa katika vitabu. Aliwauliza, ma tarauna anni fa'ilun bikum, ama kwa lugha nyingine, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, mwaona mimi leo nitawafanya nini? Haina haja ueleze nyinyi mnifanya nini, mwajua kila mlichonifanya mimi. Sasa mwaona mimi nitalipiza vipi kwenu yote yale, ukipiga mahesabu mambo ulionifanyia. Mabwana ikawa hawana jibu, wakabakia kumwambia Mtume, khaira, sisi wallahi tuamini utakachotufanyia ni cha kheri, tuamini wewe mambo yako yatakuwa mazuri. Wakaanza kumimina na sifa wakimsifu Mtume, wakawa mwambia akhun karimun wabnu akhin karimin, wewe Mtume ni ndugu mtukufu na umetoka kwa mtoto, ni mtoto wa ndugu ambaye ni mtukufu. Yani maksudio yake kulingana na utukufu wako, utu wako, ubinadamu wako, tuamini utatutendea yaliyo mazuri. Hapa ndo pale mahali pa wengine katika sisi kuamrisha kwamba hataki kuona kichwa juu ya mwili. Ndio hapo ukikumbuka yale uliofanyiwa, na wewe ni mtu kila kitu wakiweka katika moyo, wewe ni mtu wa kubeba majambo, lolote ambalo ulifanyiwa uliweka hapa, iko siku yule nitakuja mlipiza. Hauwezi kufaulu kabisa ukiwa na mwenendo kama huo. Ule bwana amesema nini? Walaisa raisul qaumi man yahmilu lhiqda, kiongozi atakayeongoza watu hawezi kuwa yule abebaye chuki, haiwezi. Ili wewe uwe ni kiongozi mzuri, sharti uwe sio mtu wa kubeba chuki. Ulikosewa leo, jambo umelihifadhi miaka 10, baada ya miaka 10 yule alokukosea zama zimemzunguka, amerudi amekuwa chini ya uwezo wako.
Wamkumbusha jambo la miaka 10. Wakumbuka wakati ule uliona sitokupata, uliona mimi sitofaulu, uliona utakuwa chini yangu. Leo una lipi la kufanya? Mtu sasa anyenyekea nyenyekea, hatoka hapa, kwa kuwa kuna siku yeye alikwambia toka hapa, na wewe leo lazima nilipize. Hauwezi kuwa kiongozi wala hauwezi kufaulu. Walaisa raisul qaumi man yahmilu lhiqda, kiongozi habebi mambo ya chuki kabisa. Wamkosea leo, wamuomba msamaha kesho, alishakusamehe kabla uombe msamaha, jambo lile na maoni mwake haliko tena. Hawa sifa zote walizomsifu nazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, neno moja tu ndilo alilowapa likageuza mtazamo wao na baadhi yao likawapelekea wakaslimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, aqulu kama qala Yusufu li ikhwatihi, nitasema ama nasema kama Yusuf alivyosema kuwaambia ndugu zake. Mtume akawaregesha kwa Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf aliwaambia nini ndugu zake? Aliwaambia, la tathriba alaykum alyawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Nabii Yusuf aliwaambia ndugu zake hivyo. Nabii Yusuf mpaka kufikia kuwaambia ndugu zake hivi ni baada ya tukio kubwa walilomfanyia la kutaka kumuua, la kumpiga, la kutaka kumpoteza, kama Qur'ani ilivyotueleza, uqtulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Waliketi ndugu kwa baba mmoja, ndugu kabisa, wakawa washauriana kumuua ndugu yao. Kisa na sababu, wamehisi baba avutiwa na yule zaidi kuliko anavovutiwa na sisi, na ilhali sote wanawe, mbona yule ndo awe na mvuto kwake kuliko sisi? Kwani ana kipi cha zaidi? Tukimuua ina maana baba ataangala mmoja katika sisi, sasa awe avutiwa naye, sisi hatuvutii kwake, kipingamizi ni huyu, tummalize. Yote waliokubaliana, falamma dhahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabati aljub, walikubaliana baada ya kuondoka naye, haina haja tumuue, twendeni tukamtupe katika kisima. Hayo ndio yaliyokuwa, wakamtupa katika kisima. Wajaat sayaratun fa arsalu waridahum faadla dalwa, wakapita msafara, mmoja wao akaenda kuchota maji akamtoa Nabii Yusuf. Wakaona amepatikana yule, ina maana atasema arudi yule, wacha tumpige bei. Washarauhu bithamanin bakhsin darahima ma'duda wa kanu fihi min azahidin, ndivyo Qur'ani inavyotuambia. Wakampiga bei ndugu yao pesa duni, yani kabisa umeketi ndugu zako wapanga kukuua, walipokuhurumia wakakutupa katika kisima. Na hawakumtupa kwa kuwa alijua atakuwa hai, walimtupa akijua paka atakapofika chini atakuwa nkufa. Lakini baada ya kukuona umesurvive, pia hawajatosheka, wameamua kukuuza mtumwa. Ndugu zangu wanitendee haya, ndugu zangu damu moja. Huu ni uchungu daraja ya mwisho. Lakini siku ulimwengu ulivyowazunguka, wakawa hawana budi kufika kwa Yusuf, ilhali hawajui kwamba huyu ni Yusuf. Walipokwenda mara ya kwanza Misri, wakapewa chakula. Nabii Yusuf aliwatambua hawa ni ndugu zangu, akawapangia namna ya kwamba waenda lakini watarudi tena. Wakaenda, chakula kikawamalizikia, wakawa hawana budi kurudi tena Misri kwa Yusuf, na hawajui kwamba yule aliotupa ni Yusuf, na hivi sasa tuarudi kwa huyo huyo Yusuf tuliotaka kummaliza pale zamani. Miaka imegeuka. Waliporudi mara ya pili wakatoa mashtaka yao, tumekuja hivi na hivi. Yusuf aliwauliza swali moja tu, aliwauliza hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa wa akhihi idh antum jahilun, mwayakumbuka muliomfanyia Yusuf na ndugu yake wakati huo uliopita mkiwa nyinyi wajinga? Mwayakumbuka? Wote, Yusuf huyo amemjuaje Yusuf?
Hiyo story ameitambua vipi? Hiyo ni miaka mingi imepita. Wakakuta hapana, hawezi kutuuliza swali hili ila huyu ni yeye, kwa sababu jambo halijulikani na mtu. Wakaungama, wakamwambia Nabii Yusuf, a innaka la anta Yusuf, wewe ndiye, wewe ni Yusuf? Yusuf akamwambia naam, ana Yusuf wa hadha akhi, ndio mimi Yusuf na huyu ni ndugu yangu. Qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir, yoyote mwenye kumcha Allah na akawa na subra, mwenye kumcha Allah na akawa na nini? Subra. Fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hatopoteza malipo ya wenye kufanya mambo mazuri. Iko siku Mungu atampa haki yake. Mimi ni Yusuf, huyu ni ndugu yangu. Walipojikuta wako katika uwezo wa Yusuf, yeye ndio aamue atawafanya nini. Wao hawana la kusema, hawana la kufanya, hawana sauti, mjisi wao hapo walipo ni wanyonge, na huyo anayeongea naye ni mtu mwenye cheo kikubwa katika serikali, aweza kutufanya lolote, hata kututupa jela tusionekane tena mpaka kufa kwetu, aweza. Walirudi wakamwambia Nabii Allah Yusuf, qalu tallahi laqad atharaka Allahu alaina, wallahi leo twakiri Mungu amekupa kipaumbele juu yetu, Mungu amekutanguliza mbele yetu. Sisi tulitaka tuizime nyota yako, tulitaka tukupoteze wewe, tuinuke sisi majina yetu, lakini bado Mungu amekataa, wewe ndiye aliyekuweka mbele. Sikiza ile neno la mwisho, wa in kunna la khatiin, twakiri kwamba sisi hapo zamani tulikuwa tumekukosea wewe. Wakakiri kwa vinywa vyao kwamba wao walimkosea Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Wamenyamaza kimya, wasubiri atatulipa nini, na sisi ndio wale tulomkosea. Lakini manabii wa Mwenyezi Mungu mfumo wao katika kuingiliana na watu ni almuamalatu bi ahsana mimma yuamilunaka bihi, ni kuishi na watu na kuingiliana na wao kwa njia mzuri na kwa mazuri hata zaidi ya yale ambayo wao wakufanyia. Huu ndio mfumo wa manabii wote. Nabii Allah Yusuf hapo ndo akawaambia, la tathriba alaikum alyawm, hakuna kupatilizwa kwenu hii leo. Yaghfirullahu lakum, yani akimaanisha si wafanyi lolote, si walipizi chochote, si wafanyi kitu cha aina yoyote hata kidogo cha kujilipizia mimi, bali yaghfirullahu lakum, Mungu namuomba awasamehe. Kama ni mimi sina cha kuwafanyia hata kimoja. Baada ya yote aliyotendewa, hakulipiza ubaya, bali amerudi awaombea dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu awafanye nini? Awasamehe. Hiyo ndiyo almuamalatu bi ahsana mimma yuamilunaka bihi, ndiyo hiyo. Walikutendea mabaya, lakini wewe watendee mazuri zaidi ya yale mabaya ambao wao walikutendea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na yeye wakati ilipokuwa ameshapata utawala Makka, watu wote wameketi vitwa chini kimya, hawana la kufanya. Mtume baada ya kuwauliza ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, wakamsifu khaira akhun karimun wabnu akhin karim. Mtume aliwaambia, nasema kama alivyosema Yusuf kwa ndugu zake, aliwaambia la tathriba alaikum alyawma yaghfirullahu lakum, Mungu atawasamehe. Mtume ni kama yuwaambia watu wa Makka, na hata nyinyi pia nimewasamehe, nendeni, yote mlonifanyia huko nyuma nimeazika katika kaburi la sahau. Mtume akamaliza kwa maneno yake, idhhabu fa antumut tulaqau, nendeni nyinyi mko huru, nimewaacha, sina kisasi na mtu mimi, nendeni. Huu ndio mfumo ambao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yuwatupa. Mfumo huu na tija yake ndio utaleta pale, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun Hamim. Hawa watu waliokuwa hapo waliomfanyia mtume uadui, baadhi yao waliposilimu walikuwa tayari kutoa shingo zao kwa sababu ya kumtetea mtume sallallahu alaihi wasallam, yule yule ambaye zamani walimfanyia uadui, lakini kwa sababu ameamiliana na wao kwa njia mzuri, watarudi wawe wako tayari kumtetea kwa roho zao. Na mifano sampuli hii kwa bwana mtume ni mingi, lakini nenda kamtizame yule bwana aliyekuwa akiitwa Da'thur na kisa chake maarufu alipomvamia mtume. Mtume amekwenda katika baadhi ya vita na maswahaba, wakapatwa na mvua, wakanyeshewa. Mtume akaenda mahali kando ili apate kukausha nguo zake. Masahaba wako kando na mtume yuko kule kando. Kuna bwana akamvamia mtume huko kando aliko. Mtume upanga wake ameuweka, hajashika silaha, yuko mwenyewe kwa utulivu. Bwana amemsimamia mbele na upanga, kisha yuamuuliza kijeuri kabisa na kishujaa, amwambia mtume, man yamnauka minni ya Muhammad, hebu nieleze atakayezuia hapa mimi nisikufanye lolote Muhammad hapa nani? Hebu niambie wewe, manake uwezo wangu, nani aweza kuzuia nisikufanye kitu? Mtume kwa kujiamini kote, kwa utulivu wote, alimjibu Allah. Yuko, usione ati umenisimamia namna hiyo, yuko ambaye ni nani? Allah. Kwa lile jina la Allah na namna lilivyomtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uaminifu wote na kujiamini, yule bwana alipatwa na mtetemeko asiyouelewa, upanga ukamponyoka ukaanguka chini, Mtume akaushika yeye. Sasa zamu yangu, umekuja na majigambo, sasa mimi. Mtume naye akamuuliza yeye swali lile lile, man yamnauka minni ya Da'thur, nani atakayenizuia mimi nisikudhuru? Sasa wewe Da'thur, hana mbie wewe sasa, naweza nsikuguse mimi, lakini kikosi kile na kuitia Saidina Umar mmoja tu, mshamalizana wewe na yeye, hakuna maneno mengi. Sasa zamu yangu, nani atakayezuia mimi nisikudhuru? Yule bwana akamjibu Mtume akamwambia, la ahad, hakuna. Ukiamua kunifanya lolote utanifanya lolote, hakuna mwenye kuzuia kusitokee lolote. Mtume akampa upanga wake akamwambia, nenda, nimekusamehe, nenda. Hiyo ndio almuamalatu bi ahsana mimma yuamilunaka bihi. Mambo haya kwetu sisi ndiyo tunaotakiwa kuyashika, na ukijiona umeweza kuyashika, pale mtaani pana jirani kitwa maji, kuna majirani vitwa maji, mfanyie umfanyiayo, ataingia ndani, atawasha mziki, atapandisha sauti usilale, na hayo maneno ya kwambia wewe, ili kusudi upate kukosa utulivu katika mahali ambapo ni kwako. Msaidie utakavyomsaidia, utakwenda kupata habari mahali aliketi akakuzungumza bila shida, bila uoga, bila tabu. Mtendee wema. Alikuwa mgonjwa hawezi hata kunini, wewe ndio uliokuwa ukimfanyia chakula, ukimfanyia ration, ukimpelekea, ukichunga ule ujirani. Siku akikupatia nafasi ya kukuuma, yukuuma vile vile, akipata nafasi ya kusengenya hajali. Umeonjwa na watu mfano wa mambo kama hayo. Hapo ndipo unapotakikaniwa kuonyesha ile subra yako na kudhihirisha mafunzo haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Msikize Mtume anatuambia nini katika hadithi. Mtume asema, ufu amman dhalamak, aliyekudhulumu msamehe. Wasil man qata'ak, aliyekukata muunge. Wa ahsin ila man asaa ilaik, na aliyekufanyia mabaya wewe mfanyie mazuri. Wa qulil haqa walau ala nafsik, na ujiambie haki japo ni kujiambia katika nafsi yako ujiambie. Angalia haya maneno Mtume swalla sallam alivyoyapanga. Aliyekudhulumu msamehe, kumsamehe ndiyo kumfanyia zuri zaidi ya lile alokufanyia yeye.
Aliyekukata katika jamaa zako, aliyekukata hakutaki kabisa, wewe muunge. Aliyekufanyia ubaya, wewe mfanyie uzuri. Angalia haya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yakuelekeza hapo hapo ambapo yeye alikuwa, na wewe mfuasi wake pia uwe. Jifundishe kumfanyia mazuri yule ambaye amekufanyia mabaya. Sehemu nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, laisa alwasilu bilmukafi, laisa alwasilu bilmukafi walakinna alwasila alladhi idha quti'at rahimuhu wasalaha, yule ambaye ukimuunga ndo na yeye wakuunga, huyu bado hajaunga, huyu yualipa tu. Mtu ambaye ukimfanyia ndo naye akufanyia, hajakuunga, ulikwenda kwake ndo naye kuja kwako, si kwamba hati ana ujirani sana. Ulimpa ndo na yeye leo yakupa, ulimtendea ndo maana yakutendea. Lakini yule anayekuunga yupi? Ni yule ambaye kwamba anapokatwa yeye wale walomkata huwaunga, anapotengwa wale walomtenga huwatendea mazuri zaidi. Hapo ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotuelekeza. Yasikilize maneno mazuri ya mmoja katika shuara yenye mvuto wa aina yake. Anasema, wa inna alladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jidda, hakika kilichoko baina yangu mimi na baina ya watoto wa babangu na baina ya watoto wa maami zangu la mukhtalifun jidda, kiko tofauti sana walivyo wao na nilivyo mimi, bu'da almashriqain, kama kwamba hatuna uhusiano, kumbe sote ni familia moja, lakini tumetofautiana pakubwa. Mmetofautiana vipi? Anasema arahum ila nasri bitaa, mimi nawaona wao kuja kunitetea mimi ni wazito, nikifikwa na jambo ni familia yangu, lakini kuja kunisaidia ni wazito. Anasema lakini yeye wa inhumu da'auni ila nasrin, lakini wao wakiniita mimi kwenda nikawatetee nikawanusuru, ataituhumu shadda, nitawaendea kwa kujikaza, nitawaendea haraka. Wao kuja kwangu mimi wazito, lakini mimi nitawatendea mazuri zaidi. Sio kuwa na mimi siku wakifikwa na jambo nitajifanya mzito, mimi wakipatwa na jambo naenda kuwanusuru haraka. Hiyo ndo tofauti yangu na wao. Anaendelea anasema, wa in layau ghaibi hafidhtu ghuyubahum, wakipoteza wakitupa kughibu kwangu mimi nitahifadhi kughibu kwao. Mahali mimi siko, watu wakawa wanizungumza vibaya na wao wako na walinyamaza tu. Mimi siko, watu wanisengenya, wao wako na walinyamaza. Hawakuwaambia wale watu msimsengenye, nyamazeni, hiyo mada ibadilishwe. Walinyamaza wakasikiza na sengenywa. Anasema mimi wao wakiwa hawako nitawahifadhia ghaibi yao, mkisikia watajwa vibaya nitawakanya wale wanao wataja vibaya, kwa sababu mimi nalipa mazuri zaidi. Anasema wa inhum hawa ghayyi hawaitu lahum rushda, wao watu wangu wakinitamania mimi nipotee, mimi nawatamania wao waongoke, nawatamania wao waishike ile barabara sawasawa. Anamalizia anasema fa in yakulu lahmi wa fartu luhumahum wa in yahdimu majdi banaitu lahum majda, wakizila nyama zangu mimi zao nitaziweka, sitozila kama walivyokula zangu, na wakivunja utukufu wangu mimi nitaujenga utukufu wao. Angalia haya maneno namna shaira alivyoyapanga kwa uzuri, kukuonesha ya kwamba hata wale watu wako wa karibu waweza wakawa wao ndo wa kwanza wanaokufanyia mabaya. Usiwafanyie mabaya kama wao. Fuata mwenendo ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kwa manabii. Mwenendo gani? Kuwafanyia watu mazuri zaidi ya yale waliokufanyia wewe. Ndugu zangu Waislamu, haya yote tuliyoyatanguliza ni katika kulielezea Lile fungu la kwanza la namna gani ya kuingiliana na watu, fungu ambalo ndilo linalotakikaniwa kwangu mimi na wewe. Ama lile fungu la pili, almuamalatu bil aswa, kuwafanyia watu baya zaidi. Yani wao wakijifanya wajua kukuvunjia wewe mabati yako, wewe wajua kuwavunjia nyumba kabisa. Wao wakijifanya wajua kukuharibia kazi, wewe wajua kuwamaliza kabisa, kuondoa duniani. Yani wewe hutaki kujua, wakianza tu wewe umefanya nini? Umemaliza. Hiyo ambalo ni fungu la pili katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala limepigwa marufuku, halitakikaniwe Muislamu kuwa nalo. Nenda kasome katika Suratun Nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akimwambia mtumi maneno yanayomhusu Sayyiduna Abu Bakr, aya inasema wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Maneno haya yalikuwa mahsusi yamzungumzia Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Sayyidina Bakar ni maarufu kwetu sote kwamba mbali na kwamba ndiyo khalifa wa kwanza, ni rafiki yake Mtume, lakini pia alimuoza Mtume binti yake ambaye ni Sayyidatuna Aisha as-Siddiqa. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha, kuna wakati lilitukia lile tukio akasingiziwa, lijulikanalo kwa jina la hadithul ifki, kisa cha uzushi. Alizushiwa mke wa Bwana Mtume eti ya kwamba aliutumia muda wake kwa mtu mwingine wakati yeye ni mke wa nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikisema amempa muda wake, bila shaka imeeleweka, ni haina haja tuseme lile lilolisemwa lenyewe kabisa. Jambo hili haikuwa rahisi, lilikuwa zito kwa Bwana Mtume, na chanzo cha watu kulitangaza ni kwa sababu tu walimuona akiingia mjini amebebwa na huyo bwana katika ngamia. Huyo bwana yuko katika ngamia wake. Mke wa Mtume aingia mjini na katika ngamia pale yuko na mtu mwingine. Hapana, watu wakaanza kuyanyaka maneno, wakaanza kujazia jazia wao sehemu ambazo hawajaambiwa wajaze. Amempa muda wake. Amefanya jambo kadhaa. Ametenda jambo kadhaa. Watu wakayashika. Watu walioyashika, kuna wale walokuwa wamebobea kabisa. Ukipita mabaraza yao, story ni hiyo tu, wanamzungumza mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anajulikaniwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mahali kama hapo hawezi kulaza damu bila shaka, hata kama hatukumsoma katika sira, yeye ndo alikuwa kiongozi, yeye ndo alikuwa kiongozi. Abdullah ndo mshika bendera. Katika waliokuwa wakiyasema ni Hassan ibn Thabit, katika waliokuwa wakiyasema ni huyu bwana Mistah ibn Uthatha na wanawake wawili. Wameashika maneno haya kwa kasi kumzungumza mke wa Bwana Mtume. Huyu Mistah huyu ukimchunguza alikuwa katika Muhajirun, ni mtu hana kitu, ni jamaa ya Saidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu. Kula ala kwa Saidina Abubakar, Saidina Abubakar ndo anamsaidia kuvaa, maisha yake yote yapelekwa na Saidina Abubakar. Kiusawa, mtu ndo anayekupelekea maisha, yuwakulisha kila kitu. Jambo kama hilo linalomhusu binti yake, wewe hukuwa katika watu wanaofaa kusema, wewe ulikuwa katika watu wa kufanya nini? Wa kunyamaza. Yani baada ya wema ninaokufanyia wewe, mimi ndo ninayekuangalia. Jambo limezushwa maneno kuhusu binti yangu, wewe ni katika walioyadaka, wasambaza huku na huku. Saidina Abubakar lile jambo lilimchoma na likamuudhi. Qur'ani iliposhuka ikamsafisha mke wa Bwana Mtume, ikamtakasa kwamba yale yaliyosemwa ni uzushi, Mke wa Mtume hakuna kitu kama hiyo kwake. Qur'ani iliposhuka na ikamtakasa, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum. Qur'ani iliposhuka ikamsafisha Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, akaapa, wallahi kama Mistah ataona mkono wangu tena, mimi namtendea wema, mimi namwangalia yeye na familia yake, mimi namsaidia yeye, wa kutoka mseme binti yangu kwa maneno ya kusikia, basi baada ya hapa asahau mkono wangu kwake. Mistah maisha yakamuia mazito, maisha yakamuia magumu, kile alichokuwa akikipata hakipati tena, mambo yakawa hayaendi, na jambo alikufanyika kwa siku moja, ni muda umepita, Mistah mambo hayasongi. Sayyidina Abubakar amekata mkono wake. Ndio aya hizi Mwenyezi Mungu akaziteremsha zamzungumza Sayyidina Abubakar, ama yamzungumza Sayyidina Abubakar kwamba mu'min hawi hivyo. Kweli Mistah hankukosea, lakini usimfanyie baya zaidi. Kwa kuwa wewe ulinisemea binti yangu, hatuone sasa na wewe nitakapokufanya. Mfanyie mazuri. Qurani ikamwambia Sayyidina Abubakar, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wasiape wale wenye ubora. Sayyidina Abubakar ni dhul fadl, wasiape wenye ubora, wenye ukunjufu, yani maisha yao mazuri, wasiape. Wasiape nini? An yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah, wasiape kwamba hawawapi tena jamaa zao, hawawapi maskini, hawawapi muhajiruna fi sabilillah. Usifanye hivyo. Qur'ani ya Sayyidina Abubakar. Almuamalatu bil aswa, si mfumo wetu kwamba mtu akikufanyia mabaya na wewe umfanyia mabaya zaidi, hiyo hakuna. Mwenyezi Mungu akamkataza Sayyidina Abubakar hapa kabisa, wala yatali, usiape kwamba hutosaidia. Kisha mbele Mwenyezi Mungu akatwambia waliafu waliyasfahu, samehe, acha kwanza, samehe alafu fanya nini? Acha. Ni mtu wako nao alikukosea, isiwe sababu basi na wewe umtie adabu. Muislamu halipizi mabaya zaidi, msamehe na umwache. Kisha Mwenyezi Mungu akauliza, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, nyinyi hamupendi Mungu awasamehe? Jibu lake nini? Twapenda. Basi na nyinyi sameheni. Anayekukosea mfanyie mabaya. Hapa yule ambaye Sayyidina Abubakar rasmi, hamupendi Mungu awasamehe? Wallahu ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa sikitiko, na nyinyi sameheni. Pale pale Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu ikawa yasema nataka kusamehewa, nataka kusamehewa. Mungu amesema hamutaki kusamehewa, akajibu nataka kusamehewa, nataka. Akabadilisha mfumo aliokuwa ameweka, akaregesha ule ule mfumo wa zamani wa kumnyoshea mkono na kumsaidia, ingawaja yeye alikuwa amemfanyia yeye mabaya, mfanye mazuri. Almuamalatu bil aswa, lile kundi la pili la kuamiliana na mtu kwa jambo lililobaya zaidi. Jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelipiga marufuku katika Qur'an. Hapa limebakia jambo moja la mwisho ambalo pia halitakikani, na hili ndilo tuliloliweka katika kichwa cha muhadhara wetu, almuamalatu bilmithli, kuamiliana kwa mfano. Kuamiliana kwa mfano ndilo jambo ambalo kwamba limeenea katika wakati wetu huu, hata kuliko la pili, hata kuliko la kwanza. Hivi sasa mtu akikufanyia baya humlipi zuri, akikufanyia baya wamlipa baya. Haya yameenea, lakini hayajashika kasi kama hili la tatu, kuamiliana kwa mfano. Kuamiliana kwa mfano, utamsikia mtu kabisa yazungumza na yuajinadi kabisa, sema akija kunitembelea ndo na mimi pia nitakwenda kumtembelea. Ndio almuamalatu bilmithli, yani alipokuja ndo na wewe umeenda, si kwamba ulikuwa unataka sana kuenda, ni afanye ndo na wewe ufanye.
Mtu yasema akinipa ndo na mimi nitampa, ndio almuamalatu bilmithli. Akinifanyia wema ndo na mimi pia tamfanyia wema. Akinisalimia ndio na mimi pia nikipita siku nyingine tamsalimia. Akinialika harusi ndio na mimi nikipatana yangu pia tampelekea kadi mwalike. Hii almuamalatu bilmithli ni kama ile ya pili, zote zimekatazwa. Inayotakikana ni ile ya kwanza. Jambo hili ndugu zangu halitakikani. Hili jambo kuna vitu valikuza. Almuamalatu bilmithli, kuna vitu vyalikuza jambo hili, na katika vitu vinavyolikuza hili jambo ni kuwa karibu na kusuhubiana na watu wenye ruhu za uadui. Kuna watu maumbile yao wameumba na roho za uadui, roho za kulipiza kisasi. Yaani ukimfanyia kitu kidogo tamuonesha, jambo dogo ataona, tamlipiza. Na mimi wakati wangu ukifika. Kuna watu ukisuhubiana na watu kama hawa watakupa roho hizi, watakufundisha ya kwamba usimfanyie mazuri mpaka yeye akufanyie kwanza, usiende mpaka yeye aje. Ulipokuwa mgonjwa mbona hakuja kukutembelea? Na yeye akiugua usende. Ulipofunga Ramadhan mbona hakukuletea futari? Na wewe usimpelekee. Alipoalika kufuturisha mbona hakualika? Na wewe usimwalike. Watakupa roho hizo, watakutoa katika ile roho uliopewa na Mwenyezi Mungu ya kuamiliana na watu kwa kile kizuri zaidi ya kile ambacho wao waamiliana na wewe. Hili jambo kuna mambo yalikuza. Katika hayo ni hizi nyimbo, hizi nyimbo zinazosikizwa, sharti tuambiane, kuna zetu huku, zetu nakusudia zinazoimbwa kwa Kiswahili ambazo twaelewa, kisha kuna zingine huimbwa kwa Kizungu. Nyinyi mshazisikiza zile zinazoimbwa kwa Kizungu? Yaani mshawaona wale wasikizaji wa zile za Kizungu? Kwanza ufanya bidii hifadhi yale maneno. Yale maneno ndani kuna kutojali, kuna nitakupiga risasi, kuna nini kwani yako mle ndani. Sasa anajaribu kuyahifadhi na yeye, na akiyahifadhi si tu, ni pia wakati ile nyimbo inaimbwa na yeye awe anakwenda nayo, alafu anaonesha na vile zile ishara zake, takupiga risasi, takumaliza kwa Kizungu, yani takumaliza, mimi sijali, tutavuta bangi, tuta nini. Hizo zampelekea yeye afikia mahali yaona mimi sijali, mimi nimechoka, ukinianzia na kumalizia, zampatia mtu roho ya uadui. Hizi ni mbaya sana. Wewe kuanzia leo muangalie kijana katika vijana wetu wa Kiislamu ambaye zimemghuri, akiweka zile earphones humo yuazisikiza na huku yuajaribu kuzirap namna ile ile, msikize namna anavyokuona wewe huna maana, wewe ni zuka. Wewe muangalie tu, halafu umuone na yeye sasa, wayahsabuna annahum ala shay'in, mimi hapa ndo mwenyewe, nani kama mimi? Wewe angalie kwa muangalie sasa, baada ya kuzishika hizo nyimbo, muangalie muamala wake na watu. Atataka hata nguo abadilishe avae kama wale. Hakuna baridi, ankwenda kupiga bonge la mkoti kwa sababu tu aliona kule wale mavazi yao huvaa manini, makoti makubwa makubwa nini, watu wako kwenye mabaridi, wewe kwa sababu ya kuiga wafa na joto wajiua bure. Sasa haya mambo wanaokuza ndugu zangu, ndiyo mambo ambayo yamefanya tukawatoiacha ile fungu la kwanza tulilopewa na Mwenyezi Mungu la kuamiliana na watu kwa mazuri zaidi, twashika fungu la kuamiliana na wao kwa mabaya, au almuamalatu bilmithli, kuamiliana wao lile kwa lile. Mafungu haya mawili hayafai kwa Muislamu wala hayatakikani. Imekwenda hali mpaka yafanana na maneno ya yule shair mmoja aliyesema, Walastu bihayabin liman la yahabuni walastu ara lilmar'i ma la yara liya. Shairi anatuambia walastu bihayabin liman la yahabuni, mimi simuogopi asiyeniogopa. Sikiza maneno, mimi sifanye nini? Simuogopi asiyeniogopa. Yani ukiwa huniogopi na mimi nakulipa hivyo hivyo, hata mimi pia sikuogopi. Walastu ara lilmar'i ma la yara liya, mimi simuonei mtu kitu ambacho yeye hanionei mimi. Yani mimi nikutizame wewe kwa jicho ambalo wewe hunitizami nalo, nitakutizama vile vile unitizamavyo. Ukinitizama kwa ubaya na mimi pia nakutizama kwa ubaya, haitakikani hiyo. Ndio kuamiliana kwa mfano. Anaendelea anasema, fa in tadnu minni tadnu minka mawaddati wa in tan'a anni talqani anka naiya, ukikurubia mbele yangu na mimi nitakupenda, ukikaa mbali na mimi nakaa mbali. Yani kama wewe hujali, hata mimi pia nami sijali. Anamaliza anasema, kilana ghaniyun an akhihi hayatahu wa nahnu idha mitna ashaddu taghania, sote wawili maisha yetu yatufanya tujisikie hunitaki sikutaki. Sote wawili maisha yetu yatufanya tujione tumejikwasia, umejitosha nimejitosha. Ukiaona wanihitajia ndo na mimi nakuhitaji, ukiona unihitaji hata mimi pia sikuhitaji. Mambo yamefikia hapo. Anasema wa nahnu idha mitna ashaddu taghania, na tukifa ndo kila mmoja ana haja na mwenzake, sio hapa tu, tukifa ndo kabisa mambo yameenda. Waweza ukayafananisha na maneno ya huyo shair. Almuamalatu bilmithli haitakikani, haitakikani kabisa. Badala yake kinachotakikana ili uondoshe almuamalatu bilmithli ni uwafanyie watu mazuri, na ukiwa umeona huwezi, basi waekee dhanna nzuri. Waekee nini hiyo? Dhanna nzuri. Akikufanyia mabaya mtu, umeambiwa wewe umfanyie mazuri, huwezi, mwekee dhanna nzuri. Ulimwalika hakuja, akikualika nenda, hauwezi, mwekee dhanna nzuri kwamba ile siku ambayo hakuja alikuwa na dharura moja, mbili, tatu. Ulimuita hakuitika, akikuita itika, huwezi, mwekee dhanna nzuri kwamba siku nilipomuita hakuitika kulikuwa na moja, mbili, tatu. Mwekee dhanna nzuri. Unapomwekea mtu dhanna nzuri, ndio pale hautoweka fikra ya kwamba na mimi nataka nimlipizie vile vile alivyonifanyia. Hautoweka fikra hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tayari ushaweka dhanna ambayo ni nzuri, ushampatia udhuru yeye tayari. Kwa kuwa umempa udhuru, hautokuwa na sababu ya kusema na mimi siku akifua na jambo siendi, siku akiniita sihudhurii, asiponizuru simzuru. Hutokuwa nayo kwa sababu tayari ushamwekea dhanna ambayo ni nzuri. Ule mwanamke mmoja amwambia mumewe, amwambia mwanamke akiitwa Bintu Abdillahi ibn Muti', akimwambia mumewe ambaye ni mtoto wa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, amwambia ma raaitu qauman alama min ikhwanik, mimi sijaona watu wakorofi zaidi ya ndugu zako, wakorofi kweli kweli ndugu zako, sijaona wakorofi kama wao. Mume akamwambia mke, ma wa ma dhaka, hebu nyamaza, kwa nini useme hivyo wewe? Mbona useme hujaona wakorofi kama ndugu zangu? Mke akamjibu mume, amwambia arahum in aisarta lazimuka wa in asarta tarakuka, mimi watu wako nimewachunguza nikawapata, mambo yako yakiwa mazuri wote hawatoki kwako, lakini mambo yakiwa mabaya wote hukukimbia wakakuacha peke yako. Hao watu wabaya hao.
Mambo yako yakiwa vizuri hawa, mambo yakiwa mabaya wote wakimbia. Na huyu bwana alikuwa ni jawad sana, alikuwa mtoaji sana. Mambo ya kupanda shuka yajulikaniwa, mambo yakiwa mazuri watu wamiminikia yuwafaa, mambo yakiharibika watu wote wamkimbia. Amwambia, mimi nimewachunguza watu wako wako hivyo. Yule bwana akamjibu, sikiza jibu, amwambia mke wake, hadha wallahi min karamihim, hichi kitendo wallahi chaonyesha ukarimu wao. Ukarimu gani kinachoonyesha? Lakini kwa kuwa huyu mtu ni mtu mbora, afanyiwa mabaya ikiwa hana, lakini bado yeye alipiza mazuri. Amwambia wallahi huu ni ukarimu kutoka kwao. Yatunana fi hali alquwwati bina alaihim, wanatujilia wakati ambao tuna nguvu juu yao. Wayatrukunana fi hali dhafi anhum, lakini wakati tukiwa na unyonge hatuwezi kitu kuwafanyia wao, ndio wanatuacha peke yetu. Hawa wakarimu sana. Hakutaka kuwalaumu kwamba mkweli ndugu zangu, mkweli wajua. Akachukua maneno akayabadilisha, akafanya hicho kitendo cha wao kumtupa mambo yakiwa mabaya, akakifanya ni kitendo ambacho hakistahiki wao walaumiwe. Maneno haya Al-Imamu Al-Mawardi wakati alipokuwa akiyasherehesha alisema hivi: fanzur, hebu tizama wewe, kaifa taawala bikaramihi hadha at-ta'wil, vipi alitafsiri kwa ukarimu wake tafsiri hini. Hebu tizama tafsiri ipi? Hatta jaala qabiha fi'lihim hasana, amekifanya kitendo chao kibaya cha kumkimbia akiwa na shida, yeye amekifanya ni kitendo kizuri, yani wasilaumiwe. Wa dhahira ghadrihim wafaa, akafanya vile vitimbi wamfanyiavyo ni sawa na alwafaa. Wa hadha, al-Imam al-Mawardi asema, na kitendo hichi mahdhul karam, ndio ukarimu wenyewe, walubabul fadl, na ndio ule ubora wa hali ya juu wenyewe. Anamalizia anasema, wa bimithli hadha, mfano kama huu, yalzamu dhawil fadli, ya walazimu wale wenye ubora, an yataawalu lhafawati min ikhwanihim, watafsiri zile teleza teleza zinazotoka kwa ndugu zao. Mpe udhuru. Unapompatia mtu udhuru na ukamwekea husnu dhann, dhanna nzuri, hautokuwa na sababu hata moja ya kusema nitamlipa baya, wala kusema nitaenda na yeye kama vile yeye anavyoenda na mimi. Hautokuwa na sababu hiyo. Kwa nini? Kwa sababu husnu dhanni tayari ushaiweka mbele yako, umeshamwekea dhanna nzuri. Kama namna huyu bwana alivyowekea dhanna nzuri hao ndugu zake, pamoja na kwamba ikiwa hana wanamtupa, lakini hakuichukulia hiyo ni sababu ya kuwalaumu na kuwasema, bali aliichukulia ni sababu ya kuwaelewa kwamba lazima tukubali mambo iko hivyo, na bado hawa ni watu wazuri, ni watu wanaofaa. Mtu mwenye ubora atakiwa kuwa hivi. Toa udhuru, toa sababu, weka husnu dhanni, ili kusudi usifanye almuamalatu bilmithli, usiamiliane na mtu kwa mfano, wala usifanye almuamalatu bilaswa, usiamiliane na mtu kwa mabaya zaidi. Msikize shairi anatuambia nini? Anatuambia katika mlango huu wa kumwekea mtu dhanna mzuri, anasema idha ma badat min sahibin laka zallatun fakun anta muhtalan lizallatihi udhra, likitokea teleza lolote lile kwa rafiki, wewe ndio uwe mwenye kumtafutia udhuru katika teleza hilo. Rafiki yako amefanya jambo ambalo silo, amekukosea, basi wewe uwe ndio mwenye kutafuta sababu na udhuru wa ile teleza. Alinifanyia vile kwa sababu, alitenda vile kwa sababu. Usiwe ndio wa kwanza ambaye wahakikisha kwa kuwa amenifanyia hivi nitamfanyia baya zaidi, au nitamfanyia kama vile yeye alivyonifanyia mimi. Usiwe kabisa katika mlango huo. Ndugu zangu Waislamu, Watu tunaoingiliana nao kama tulivyotanguliza mwanzo ni makundi mbalimbali, na sisi kama Waislamu hatutakiwi tuwe twaangalia yale yao halafu twawafanyia mabaya kuliko yale, au tuangalia yao halafu twawafanyia kama yale yale tu. Hatutakiwi kwa namna hiyo, bali twatakikaniwa tuwe twaangalia yale yao kisha twawafanyia mazuri kuliko yale yao ambayo wametufanyia. Na ikiwa ni hapa pa mwisho tulipokuwa twapamalizia pa almuamalatu bilmithli, kuamiliana na mtu kwa mfano anavyokufanyia na ukataka kumfanyia vile vile, hapa ni lazima tupafute, tupaondoshe katika fikra zetu ya kwamba maadam alitenda na mimi nitamtendea hivi. Nimalize maneno yangu haya na kilima changu hichi kwa hizi beiti mbili za shairi zinazosema: wa idhal musiu jana alayka jinayatan faqtulhu bilma'rufi la bilmunkari ahsin ilayhi idha asaa fa antuma min dhil jalali bimasma'in wa bimandhari. Anatuambia huyu shair, wa idha almusiu jana alaika jinayatan, yule mtu ambaye wewe ingiliana naye akakufanyia jambo baya lolote lile, akakufanyia jambo baya, anasema faqtulhu, muue bilma'rufi, muue kwa kumfanyia wema, lakini sio kumtoa roho, muue kwa wema, la bilmunkari, usimuue kwa jambo baya kama lile alilokufanyia au baya zaidi. La, akikufanyia baya muue kwa jema. Anamalizia anasema ahsin ilaihi, mfanyie wema ndugu yangu. Yesu amekufanyia baya, mfanyie wema. Idha asaa, kila kufanyia hapo vibaya, fa antuma, kwa sababu nyote wawili, yeye anayekufanyia mabaya na wewe unayemfanyia mazuri, nyote wawili, min dhil jalali bimasma'in wa bimandhari, mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu awasikia na Mungu afanya nini? Awaona. Kwa hiyo yeye akikufanyia mabaya, wewe mfanyie yaliyo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kukusanyika na nyinyi hapa leo katika msikiti wetu huu Masjidu Fatima. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kutoka katika uongozi wa msikiti kwa imamu wetu pamoja na naibu wake waliotupatia nafasi hii ya kwamba tuje tunasihiane katika haya mawili matatu. Basi haya tulioyazungumza ndiyo tulioafikiwa na Mwenyezi Mungu ujumbe huu kuuleta mbele zenu, na twataraji utunufaishe sisi tuliousema kwanza, na Mwenyezi Mungu aujalie na nyinyi na waliousikiza wakiwa nje na wao pia uwanufaishe insha Allah. Ikiwa ni mazuri basi ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa kuna teleza za hapa na pale, hizo ni zetu sisi wenyewe. Basi kwa hayo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.